Karibu sana mdau mkubwa wa Msela TV, lakini karibu sana mdau mkubwa wa michezo ambaye unahakikisha unafuatilia kila kitu ambacho sisi tunakuwa tumekileta hapa, hususan katika habari za michezo. Tunashukuru kwa kusubscribe, tunashukuru sana kwa kufuatilia kila ambacho pia sisi tunakifanya. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara leo, mechi imeendelea, moja kati ya mechi ambayo imeweza kuonesha utofauti tena wa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ilikuwa ni mechi ya Ndanda Sports Club versus Azam Football Club, si ndio? Lakini pia kulikuwa kuna mechi ya Alliance versus Mwadui na Tanzania Prisons versus Mtibwa Sugar. Na matokeo yote ya mechi hizi, Ndanda Sports Club leo ameweza kumng'ang'ania Azam FC kwa kutoa naye draw ya goli 1-1, ambapo magoli yote yamefungwa dakika ya 10 na dakika ya 76, huku Azam akirudisha goli, yani akisawazisha. Goli la Ndanda lilifungwa na Vitalis Mayanga dakika ya 10 kipindi cha kwanza, lakini Andrew Simchimba dakika ya 76. Alliance FC pamoja na Mwadui wao 4-1 imekuwaje? David Richard dakika ya 5, dakika ya 18 na dakika ya 83 kutoka Alliance kapiga hat-trick huyu, lakini pia Samir dakika ya 80 ndio ambao wakatisha katika kuiandikia magoli 4 Alliance FC. Lakini goli la Otu la dakika ya 23 kipindi cha kwanza ndio lilikuwa goli la kufutia machozi kwa Mwadui FC. Tanzania Prison pia wao walikuwa uwanja wa Jamhuri Dodoma wakiwakaribisha Mtibwa Sugar, na mechi imeweza kumalizika kwa Mtibwa Sugar na Tanzania Prison, mechi ambayo imetoka bila magoli, yani 0-0. Lakini msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara timu hii hapa, Simba Sports Club anaongoza kwa pointi 59 akiwa amecheza mechi 23, goal difference ikiwa ni 36. Azam Sports Club sasa leo, Azam Football Club namaanisha yeye ameshika nafasi ya pili, karudi baada ya kufikisha alama 45 na michezo yake 23. Namungo ni watatu, Namungo FC yeye ni watatu, amecheza mechi 22 na ana pointi 40, huku Yanga akiwa nafasi ya 4 na pointi zake 40. Nafasi ya 4 amecheza mechi 21. Singida anaendelea kushikilia mkia kwa pointi 11 mechi 23. Mwadui naye kashushwa chini sana mechi 22 pointi 19. Mbeya City yeye ni watatu kutoka mwisho wa 18 akiwa na pointi 21. KMC yeye ana pointi 21 na amecheza mechi 23. Mbao ana pointi 22, amecheza mechi 23 ni wa 16, lakini Alliance imepanda hadi nafasi ya 13 na kufikisha pointi 28. Huo pia ni msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hayo ndiyo matokeo ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo kiukweli leo zimetokea, na hayo ndio matokeo yote. Karibu, asante sana kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu, tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka.